Mungu wetu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, lihimidiwe na kutukuzwa jina lako. Wewe uliye mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu na uweza, e Bwana. Asante kwa ajili ya Ijumaa, ikiwa ni siku njema ambayo unatupa nafasi sisi kuweza kuishi ndani ya siku hii, e Bwana. Asante kwa ajili ya uzima ambao umetukirimia. Asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo umeachilia katika maisha yetu, e Bwana. Katika Ijumaa ya leo na asubuhi ya leo, tuhudumie mahali hapa na ukaseme pamoja nasi, e Bwana, yale ambayo natamani tuweze kuyapokea katika siku ya leo. Mungu, saidia fahamu zetu kuweza kupokea na kuelewa sawa sawa na mapenzi yako, e Bwana. Tunaharibu kila namna yote ile ya nguvu za giza zilizotengenezwa kwa ajili yetu, hata yale mabaya ambayo tumepangiwa yatupate katika siku ya leo, tunatengua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote kile ambacho kilipandikizwa usiku kwenye vitu vyetu ambavyo tunamiliki, tunaiachilia damu ya Yesu ikatakase na kuponya kabisa. Neno lako linasema vitu vyote hutakaswa kwa damu, na kwa damu hiyo ya Yesu tunatakasa na kuuisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Utukufu ni wako na heshima ni yako. Pokea e Bwana asubuhi ya leo mioyo yetu ya shukrani mahali hapa tunapokusifu na kukuabudu wewe. Utukufu ni wako, haleluya. Utukufu ni wako, haleluya. Utukufu ni wako.
Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. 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 Bwana, na heshima ni zako. Heshima ni zako. Haleluya. Heshima hizo, heshima ni zako. Heshima, heshima ni zako. Haleluya. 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 Tena utukufu ni wako. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Utukufu ni wako. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele pale ulipo. Naomba tuchukue nafasi tuweze kukaa. Nichukue nafasi kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya Ijumaa, tunapohitimisha somo letu hili la Aina ya watu unaopaswa kuambatana nao au kukutana nao watakao kusaidia kuyafikia mafanikio yako. Tunamshukuru Mungu kwamba katika wiki hii Mungu ametufundisha na leo tutamalizia, lakini ni maombi yangu ya kwamba yale ambayo tunajifunza mahali hapa tusiishie tu kuandika, tuyafanyie kazi. Na kuyafanyia kazi ni pamoja pia na kuyaombea yale mambo ya msingi ambayo huwa tunajifunza. Lakini nichukue nafasi kuwapongeza sana Praise Team. Mungu awabariki sana. Tumekuwa pamoja na mmemwabudu Mungu na kumsifu Mungu kwa viwango vya juu sana, na ni maombi yangu ya kwamba Mungu aendelee kuwatumia. Siku moja muwe waimbaji wakubwa katika Morogoro hii, lakini pia na Tanzania nzima, mkatambulike na kujulikana katika jina la Yesu. Lakini kwa wewe ambaye ulikosa nafasi ya kuhudhuria yale masifu ya jioni, yako mambo ya msingi na muhimu ambayo tumekuwa tukijifunza, na ile jioni tulikuwa tunatembea na somo linalosema mambo muhimu kuhusu vita, lakini pia tukaona vita dhidi ya familia na tukawa na maombi ya kuombea familia. Lakini jana tukawa na somo ama kipengele kinachosema vita dhidi ya kesho yako. Sasa unaweza ukapata masomo hayo ukiingia kwenye YouTube channel yangu inayotambulika kwa jina la Fellowship TV, basi utapata masomo hayo. Hata baadaye tutaachilia pia masomo mengine ambayo tumejifunza mahali hapa. Kwa Mungu akubariki. Unaweza kufuatilia channel hiyo, lakini pia kama hujasubscribe ni kukaribisha kusubscribe na kushare masomo hayo kwa wengine ili na wengine waweze kupokea habari hizo. Sasa asubuhi ya leo tutahitimisha kwa kujifunza kitu kigumu sana, lakini natamani unipe masikio yako unisikilize, kwa sababu hiko kitu kitakusaidia. Tumekuwa tukitembea kuangalia zile aina za watu ambao ukikutana nao unaweza ukayafikia mafanikio yao kwa aina ya watu ambao umekutana nao. Sasa leo tutaona aina nyingine ya watu ambao ni muhimu sana ukutane nao, na niombe yule ambaye jana asubuhi alinisaidia kusoma yale masomo basi ashike tena mic nitakapokuwa natamka neno, basi atanisaidia tena kusoma. Katika aina nyingine ya watu ambao ni muhimu sana ukutane nao, na ukikutana nao utafika kwenye mafanikio yako. Ili ufikie ndoto zako, malengo yako, unahitaji mtu wa kukutoa kwenye eneo ulilolizoea ambalo hautakiwi kukaa hapo. Unahitaji mtu atakayekutoa katika eneo ambalo wewe umelizoea, lakini haupaswi au hautakiwi kukaa hapo. Na kwa bahati mbaya sana, wewe mwenyewe haujui ya kwamba hautakiwi kukaa katika hilo eneo. Lakini mtu utakayekutana naye atakuwa anajua ya kwamba muda huu, majira haya si majira ya wewe kukaa katika eneo hilo. Mfano, wana wa Israeli hawakufikiria kutoka katika Misri. Na ndio maana utaweza kunielewa nikisema maneno haya. Mara zote walipokuwa wanakutana na changamoto walikuwa wanamwambia Musa, si ungetuacha tu kule Misri. Maana yake nini? Maisha yao yalizoea mfumo wa aina fulani kuwa ni mfumo endelevu katika maisha yao. Hawakuwa wanafikiria kutoka, hawakuwa wanafikiria kupiga hatua kwenda mahali pengine. Walijua kabisa hii sio nchi yetu, lakini asilimia kubwa hawakuwa tayari kutoka katika Misri. Ndio maana basi wana wa Israeli walitoka katika Misri, lakini Misri haikutoka ndani yao. Yaani wao wenyewe walitoka Misri, Lakini Misri haikutoka ndani yao. Mara zote walikuwa wakiikumbuka Misri, mara zote walikuwa wakiitamka Misri, mara zote walikuwa wanasema ungetuacha kule Misri tu. Walikuwa tayari kuwa watumwa Misri kuliko kwenda kuishi huru mahali pengine. Kwa nini nazungumza hivi? Kuna mahali upo leo hautakiwi kuwa hapo. Unatakiwa kuwa eneo lingine. Kuna eneo huko unajiona kabisa hapa nilipofika ndo nimefika, hapa mimi basi. Kumbe mbele za Mungu unahitaji kwenda eneo lingine. Unaweza kuona biashara niliyokuwa nayo ndio hii inatosha. Kumbe Mungu anatamani kukuona unaenda viwango vingine. Unasema mimi katika hii huduma ndio hapa hapa nimefika. Kumbe Mungu akikutazama anakuona ya kwamba unatakiwa uende eneo lingine. Sasa atakuinulia mtu au watu watakao kuchallenge, watu watakaoachilia ushindani juu yako. Hawa watu mara nyingi hatuwapendi kwa sababu wanakuja na vitu vigumu kwenye maisha yetu. Wanakuja na mambo magumu kwenye maisha yetu. Wanakuja na mashindano. Kuna mtu anaweza akaanzisha biashara karibu na wewe, lakini lengo la Mungu anamruhusu mtu huyo ili akuletee ushindani. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa umedumaa, ulikuwa pale pale, lakini kwa sababu kuna duka eneo lingine linauza bidhaa zile zile, kuna mawazo yatainuka ndani yako kuanzisha kitu kingine au kuongeza kitu kingine. Unajikuta unaongeza jambo lingine kwenye hiyo biashara, ghafla biashara yako inakuwa. Lakini anapokuja utamchukia. Kwa nini? Watu wa aina hii wanaweza kuja kwenye maisha yetu na kutuumiza kabisa. Wanaweza kuja kwenye maisha yetu na kutujeruhi kabisa. Wanaweza kuja kwenye maisha yetu na kutufanyia mabaya ya kutosha. Lakini ikawa ni kusudi la Mungu hawa watu waje kwenye maisha yetu ili sisi tufike katika viwango ambavyo Mungu anatamani tufike. Unaweza ukasema unazungumza kitu gani? Labda nizungumze habari ya Daudi. Daudi alikuwa na ndoto ya kuwa mfalme, na alijua ya kwamba kwa namna ambavyo Mungu amemsemesha atakuwa mfalme. Sasa ngoja nikwambie, ili Daudi awe mfalme alimuhitaji mtu anayeitwa Goliath. Inawezekana Daudi hakumpenda sana Goliath, lakini lazima Goliath atokee ili Daudi aweze kutambulika, ili Daudi aweze kupanda hatua, aweze kupanda level nyingine, taifa limtambue na limpe nafasi. Goliath hakupendwa sana na Daudi, lakini kuna mahali Goliath alimsaidia Daudi kutambulika na alimsaidia Daudi kufika kwenye ndoto zake. Kuna watu ni mfano wa Goliath, watakuja kwenye maisha yako na hautawapenda. Watakuja wakiwa na nguvu, watakuja wakiwa na uwezo, watakuchallenge, hautawapenda. Lakini Mungu amewaruhusu watu hao waje kwenye maisha yako ili utoke kwenye eneo ulilolizoea kwenda kwenye eneo lingine. Kuna eneo hautakiwi kuishi hapo, unatakiwa uvuke, unatakiwa upige hatua, unatakiwa uinuliwe. Lazima atokee mtu atakayeleta mashindano nawe. Changamoto tunapokutana na watu hawa, wakati mwingine tunakosa amani, wakati mwingine tunakata tamaa, wakati mwingine tunaona kama ni wabaya kwenye maisha yetu. Lakini kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kwenye mashindano ambayo huwa tunayapitia. Kuna mengine Mungu anayaruhusu. Utaona baadaye kitu kikubwa ambacho Mungu anatuelekeza kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo Goliath ndiye aliyefanya watu wote wajue kuwa Daudi ndani yake ana uwezo mkubwa. Goliath alitokea na akapigwa kwenye ile vita, lakini Goliath ndiye aliyemtambulisha Daudi. Kama Goliath asingetokea, inawezekana Daudi asingekuwa mfalme. Kama Goliath asingekuja kupigana na Daudi, inawezekana hakuna mtu angemfahamu Daudi. Kuna vitu vinapotokea kwenye maisha yako, hata kama ni vigumu, vinakutengenezea uwezo wa kufika mbali. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, Magumu mengi yakitokea kwenye maisha yako, yatumie kama daraja la kukufikisha kwenye hatima yako. Ukiona unapita kwenye magumu, yatumie hayo magumu kama daraja, kwa sababu kwenye kila ugumu kuna fursa. Unaweza ukaona wewe gumu limetokea, ukaona ndio mwisho wako. Kuna mtu akipita kwenye gumu anaona fursa fulani. Mtume Paulo akiwa anapitia magumu, yupo kifungoni, aliandika barua mbalimbali. Ndio hizi ambazo leo tunasoma, lakini aliziandika nyingi akiwa kifungoni, akiwa kwenye magumu. Changamoto, wewe ukipita kwenye magumu huwa unakata tamaa, huwa unamwacha Mungu. Lakini kumbe kuna magumu mengine yanakuja kama fursa kwako. Kuna mtu alipofukuzwa kazi akakaa chini, akapiga hesabu, akaona fursa, aanzishe biashara fulani. Alipoianzisha ile biashara akawa mfanyabiashara mkubwa leo hii. Lakini kitu gani kilitokea? Kuna kitu kikaja hapo, kikamuumiza, kikamjeruhi, kikamrudisha nyuma kwa muda. Lakini Mungu aliruhusu ili aone fursa mahali fulani. Hebu tusome kitabu cha Yona. Kuna kitu hapo tutakiona. Kitabu cha Yona sura ya kwanza, soma ule mstari wa kwanza hadi wa 8, alafu Luka soma ule mstari wa 15.
Yona 1:1-8, afu nitasoma na mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni, aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni, ili kuupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini, ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Mstari wa 8. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Tena mstari wa 15. Basi wakamkamata Yona, wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Neno la Bwana.
Asante. Ninachotaka kione, Mungu alimtuma Yona kwenda wapi? Ninawi. Mungu alimwagiza Yona kwenda Ninawi, lakini Yona hakuenda Ninawi, akawa anakimbilia kwenda Tarshishi. Sasa kule alipokuwa anaenda sio mahali ambapo alipaswa kwenda, sio mahali ambapo Mungu anatamani kumwona Yona anaenda kule. Kitu gani kikatokea? Kuna watu walikuwa kwenye merikebu pamoja na Yona, na wakati safari inaanza walikuwa ni wenye upendo mkubwa. Wakati safari inaanza walikuwa wanafurahi, inawezekana kuna story walikuwa wanapiga, Biblia haiandiki kila kitu. Lakini ghafla bahari ilipochafuka, kuna vitu hapo wamevisema vitu vingi, lakini mwisho ukisoma sura nzima hiyo utaona kuna mahali wakapiga kura, walipopiga kura wakamaliza, wakashauriana wamtupe Yona. Kwenye mstari wa 15 wanaona wanamtupa Yona. Walipomtupa Yona, Yona akaingia baharini.
Na Yona akamezwa na samaki. Kitu gani cha kujifunza? Yona alipokuwa anaenda si mahali pake, watu waliomtupa Yona, wale watu unaweza ukaona kama ni wabaya, lakini walikuwa na maelekezo kamili ya kimungu ndani yao. Mungu aliwasimamisha kwa wakati huo. Ni kweli Yona anaweza akasema wananitupa, hawa sio wanadamu wema, lakini Mungu amewaruhusu. Kwa ubaya Yona anaouona ndani yake una utukufu wa Mungu. Kwa ubaya ambao Yona anauona ndani yake una kusudi la Mungu. Sikiliza nikwambie, kuna watu watatokea kwenye maisha yako, watakutupa kabisa, watakuacha kabisa, watakukimbia kabisa, lakini hao watu wana maelekezo ya kimungu ndani yao. Ingawaje hata wao wanaweza wakajua, hata wao wanaweza wasijue, lakini Mungu anajua ya kwamba kuna kitu lazima kitokee ili ufike mahali fulani. Unaweza ukapita kwenye eneo fulani ukasema hata huyu ameniacha. Mungu ameruhusu huyo mtu akuache, kwa sababu inawezekana ulikuwa unamtegemea sana na ulikuwa kwenye eneo moja, anatamani uende eneo lingine. Ndio maana kuna mahali unasema waliniacha, lakini waliponiacha nikapata akili ya kujitegemea mwenyewe, nikaanza kupambana. Leo hii ninaishi kwa sababu kuna vitu nilivifanya mwenyewe na vinanisaidia katika maisha. Kuna ubaya unaweza ukauona kama ubaya, lakini ndani yake una utukufu wa Mungu. Kuna vitu unaweza ukaviona ndani yake na ukavichukia, lakini Mungu ameviruhusu. Ameviruhusu mahali hapo vitokee. Ameviruhusu vije kwenye maisha yako. Na Mungu anajua hicho alichokiruhusu hakitakuangamiza. Ndio maana amekiruhusu. Kwa hiyo ukiona kuna ubaya fulani umetokea, usikate tamaa, maana Mungu ameandaa mpango wa kukutunza. Yona alipotupwa baharini, kuna samaki aliyemmeza Yona, na baadaye akamtapika, akamfikisha ng'ambo nyingine ambayo alitakiwa aende kule kule, ndipo alipopelekwa. Kuna mambo ni magumu yanatokea kwenye maisha ya watu, na watu wanaweza kukata tamaa, wanaweza kurudi nyuma, lakini wasijue mambo hayo yamekuja kwao kuwafikisha kwenye utukufu wao, kuwafikisha kwenye kesho zao, kuwafikisha kwenye ndoto zao. Acha nikuombee asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanapoibuka watu wa namna hiyo, hata kama watakuwa wanakuchukia, hata kama watakujeruhi, hata kama wataumiza moyo wako, lakini usikate tamaa, kwa sababu Mungu ana njia ya kupeleka mahali fulani. Unaweza ukajiuliza, Yusufu ndani yake ana ndoto ya waziri mkuu, lakini ndugu zake ndio ambao walisababisha wakamuuza. Na alipouzwa Yusufu akaenda kwenye nyumba ya Potifa, akawa mtumwa, akasingiziwa. Hayo yote yalikuwa yanaiandaa kesho ya Yusufu. Usikate tamaa. Hata kama unapita mahali fulani, usikate tamaa. Amini ya kwamba mazingira ambayo unayapitia leo yanaweza yakaruhusiwa na Mungu kukufikisha kwenye kesho yako. Naomba usimame. Waimbaji, karibuni kwa wimbo mfupi.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana Yesu
Najua Bwana Anatengeneza njia,
anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
tengeneza njia kwa maisha yangu, anatengeneza njia hata kwa watoto wangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza.
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Asubuhi ya leo Mungu anakutia nguvu na Mungu anasema pamoja nawe. Inawezekana kuna watu wakaibuka kwenye maisha yako na wengine ni wakaribu na wewe, nao walipoibuka wakatengeneza vitu ambavyo vikaachilia maumivu ndani yako, vikaachilia mateso ndani yako. Inawezekana moyo wako ukaumia vya kutosha, lakini kumbe Mungu aliwaruhusu hao ili kuna mahali uweze kufika, na kile ambacho kimekutokea katika maisha yako hakitakuangamiza. Ni wakati tu mfupi unapita katika eneo hilo, ni wakati tu mfupi unapitia hayo maumivu, lakini ukikaa vizuri na Mungu mahali hapo, Mungu atakuonyesha fursa, Mungu atakuonyesha jambo la kufanya, Mungu atakuonyesha pale utakapoenda. Inawezekana eneo ambalo uliokuwepo sipo ambapo unatamani uwe mahali hapo. Inawezekana Mungu ameruhusu hilo litokee ili kuna baya kubwa lililopo mbele lisikupate kwenye maisha yako. Inawezekana mahali ulipokuwa unaelekea ni mahali pabaya. Inawezekana eneo ambalo ulikuwa unaelekea ni eneo baya. Inawezekana mazingira ambayo ulikuwa unayafuata ni mazingira mabaya. Hayawezi kuyatimiza ndoto zako, hayawezi ya kusababisha ukafanikiwa, hayawezi yakasababisha ukaongezeka. Inawezekana wewe unaona ni mazingira mazuri unayoyaendea, lakini ni mazingira mabaya sana. Ndio maana Mungu ameruhusu hilo ambalo lililokuumiza litokee. Ameruhusu hilo jeraha kwenye moyo wako, ameruhusu hiyo huzuni kwenye moyo wako. Ni huzuni ambayo kuna vitu inatengeneza, ni huzuni ambayo kuna mambo yanatengenezwa, ni majeraha ambayo kuna amani ya mbele inayotengenezwa. Ni kweli unaweza ukalia leo, unaweza ukapita kwenye kipindi kigumu leo, unaweza ukapitia mateso leo, unaweza ukapita kwenye hali ngumu leo, unaweza ukadharauliwa leo, unaweza ukatukanwa leo. Leo yako inaweza kawa si kitu, lakini kumbe Mungu anakutengenezea kesho ya heshima, kesho ya baraka, kesho ya kuinuliwa, kesho ya kufanikiwa, kesho ambayo kila anayekutazama atamuona Mungu na atamuelewa Mungu unayemtumikia. Usikate tamaa kwenye hayo mazingira magumu unayoyapitia. Iko neema ya Bwana na iko nguvu ya Bwana itakayokutunza. Hilo gumu halitakuangamiza, hayo mateso hayatakuangamiza. Ndoto zako zitalindwa na Bwana, ndoto zako zitalindwa na Bwana, ndoto zako zitalindwa na Bwana. Hautakufa kwenye hayo mateso, hautakufa kwenye hilo jaribu, hautakufa kwenye hiyo shida, hautakufa kwenye hilo tatizo. Bwana anayo njia, Bwana anayo njia, Bwana anayo njia, Bwana anayo njia, Bwana anayo njia. Njia kwa ajili yako, njia kwa ajili ya biashara yako, njia kwa ajili ya ndoa yako, njia kwa ajili ya hatima yako, njia kwa ajili ya watoto wako. Anayo njia, anayo njia, anayo njia, anayo njia, anayo njia, anayo njia. Usikate tamaa. Ni kweli umeachwa, ni kweli umetupwa. Mungu ameruhusu hayo kwa sababu tu anaijua kesho yako. Mungu ameruhusu hayo kwa sababu tu anajua hatima yako. Inawezekana Mungu anakuhurumia. Kule ulipokuwa unaenda sio salama, sio salama, sio salama, sio salama, sio salama. Hapo kuna kusudi la Mungu.
Hapo kuna utukufu wa Mungu, hapo kuna neema ya Bwana itakayotembea pamoja nawe. Usikate tamaa unapopitia magumu kwenye maisha yako. Usikate tamaa unapopita kwenye huzuni. Usikate tamaa unapopita kwenye mateso. Usikate tamaa, usikate tamaa. Iko njia ambayo Bwana anaifanya. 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 Na asubuhi ya leo ninatangaza kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana atengeneze njia kwenye maisha yako. Bwana akutengenezee njia, na upite kwenye hiyo njia, na upite kwenye hiyo njia. Hilo teso litaondoka, hilo gumu litaondoka, hayo maumivu yataondoka. Hao walioletwa kwako kuumiza wanapita tu. Kuna sehemu Bwana anakupeleka, kuna eneo Bwana anakupeleka, wewe utainuliwa na utabarikiwa. Inawezekana Yusufu hakuamini kile ambacho ndugu zake walikifanya, lakini kiliruhusiwa kufanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna vitu vimekutokea kwenye maisha yako, hata leo uamini yule aliyekufanyia, hauamini kama ni yeye. Unatazama, hivi kweli huyu ni yeye? Kweli yeye alifanya hivi? Kweli yeye alinifanyia kitu hiki? Alinijeruhi, aliniumiza, alisababisha machozi, alisababisha huzuni. Oh, iko kimeruhusiwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Simama hapo hapo. Kuna neema ya Bwana na kuna nguvu ya Bwana itakayokusaidia. Hautadharaulika tena, hautaumizwa tena, hautaishi kwenye mateso tena. Iko saa ya Bwana, iko saa ya Bwana, iko saa ya Bwana, iko saa ya Bwana itakayokutoa mahali hapo, itakayokufikisha kwenye ndoto zako, kwenye maono yako, kwenye malengo yako. Ni asubuhi ya leo naachilia nguvu ya Mungu ikusaidie kwenye maisha yako. Nguvu ya Mungu ikusaidie kwenye kazi yako. Nguvu ya Mungu ikusaidie kwenye biashara yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio, ndio. Kuna mtu yuko mahali hapa alikutana na mtu ambaye amesababisha maumivu na uchungu kwenye moyo wake. Usikate tamaa. Huyo alitumwa kwa kazi maalum ya kusababisha wewe ufike ng'ambo nyingine. Huyo ni Goliati wako. Komaa hapo hapo Daudi. Usikate tamaa. Shikilia kile ulichokuwa nacho na Bwana atakusaidia. Ninaiona kesho yako ya heshima, kesho yako njema, kesho yako ambayo ndani yake imejaa utukufu wa Mungu. Mungu afanye hivyo kwenye maisha yako. Mungu atende hivyo kwenye maisha yako. Ndio, unalia leo, lakini kesho utacheka. Unapita kwenye kipindi kigumu leo, lakini kesho maisha yako yatakuwa ni maisha ya amani na furaha. Pokea amani ya Bwana. Pokea furaha ya Bwana. Pokea nguvu ya Bwana kwenye maisha yako. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo na wiki nzima ambayo umetupa kibali kuingia mahali hapa. Asante kwa ajili ya neno lako hili ambalo umefanya katika maisha yetu. Tunapotoa sadaka hizi Bwana zikubali, na sifa ambazo tumeziimba hapa, haleluya yetu ikawe ya kwanza mbingu zinapojawa sifa, ili ukatuhudumie na ukatusikie sasa na mapenzi yako, katika jina la Baba na la Mwana